Hivi tunavyoongea, mimi na familia ya Mheshimiwa Francis Nyenze tuko katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee.
Najua
Mheshimiwa amepata kutuacha asubuhi ya leo mwendo wa saa 1 dakika 50 hivi, na tumeleta mwili wake kuulaza katika chumba cha Lee.
Na seneta, ni yepi alikuwa matatizo yake Nyenze? Shida ilikuwa wapi haswa? Alikuwa anaugua nini?
Mheshimiwa amekuwa akiugua kwa muda mrefu, tangu mwaka wa 2008.
Naam.
Alipatwa na shida ya cancer of the colon na amekuwa akipata matibabu humu mjini na hata nje ya Kenya, na hata vile alituacha leo asubuhi alikuwa anahudumiwa katika hospitali ya Nairobi ambapo amelazwa kwa muda wa karibu mwezi mzima.
Naam. Na kufikia sasa, labda manake umeweza kunieleza kwamba mnaelekea katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, hatua ni zipi ambazo sasa mnapania kuchukua?
Kwa hivi sasa, unajua hili ni jambo limefanyika asubuhi ya leo, na wale tulikuwa naye jana tulikuwa tumeongea sawa sawa, naye alikuwa sawa, tulikuwa tunatarajia kwamba anaweza tuacha kwa haraka bila amefanya.
Naam. Naam.
So kwa sasa hivi hatuna mipango yoyote, ijapokuwa wabunge wengi sana kutoka eneo la Lower Eastern na hata Kenya mzima wamekuja hapa, tuko nao hapa Lee. Tukishamaliza kuhifadhi mwili tutarejea nyumbani na tutaanza mipango na tutaelezea watu vile tutaendelea kutoka hapo.
Naam. Shukran sana Bwana Seneta, bila shaka tutazidi kuzungumza kuhusiana na matayarisho kamili na masuala mengine ambayo bila shaka yanaandamana na kifo chake Francis Nyenze. Mtazamaji, huyo hapo ni seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua ambaye tuko tunazungumza naye kwa njia ya simu kuhusiana na kifo chake Francis Nyenze alikuwa mbunge wa Kitui Magharibi katika kaunti ya Kitui, mtazamaji, na alizaliwa tarehe 2 mwezi Juni mwaka 1957 na kifo chake basi kimempata akiwa na umri wa miaka 59, miaka 60 hivi mtazamaji. Kwa hivyo basi huo ndio umri wake Francis Nyenze, na alikuwa kiongozi bila shaka anayetambulika sana kwa kumuunga mkono Kalonzo Musyoka na hasa kumtetea wakati wa uchaguzi wa kinara wa NASA pale. Alionekana katika pale maeneo ya bunge pale ama katika makao makuu ya bunge akimtetea Kalonzo Musyoka, mtazamaji. Na mwaka 2001 alikuwa waziri wa utamaduni na michezo katika taifa la Kenya. Mwaka 1997 alikuwa waziri wa mazingira na mwaka wa 2013.